Rafiki ya Bishop Ben Kiengei ambaye huanga anauza mawe ameexposiwa because ya kucon washirika ambao walikuwa wamenunua mawe. Kuja hapa Brayo wa Ndarugo Mawe, useless. Mbona unacon watu mawe? Na nilisema mtu yeyote anatembea na Bishop Ben Kiengei either ni mkora, kitu ingine either anaendelesha biashara ya energy harvesting ama ni tapeli. Huyu jamaa anaitwa Brayo wa Ndarugo Mawe. Hii si mara ya kwanza umeexposiwa, watu wamekuexpose hadi wakachoka. And this time, acha kutuambia mambo sijui ya kiokoko kuokoka. Mtu ako Gulf anakutumia 10,000, 15,000, 30,000 na ingine 40,000. Ushikanisha hizo pesa uende umumwagie mawe kwa kijiji. Unajua wewe venye mtu anateseka akifanya kazi Gulf, wewe huku kwa Waiguru, mtu anafanya kazi nyingi sana ili upate hizi pesa. Hiyo pesa tunataka ukitumiwa uambiwe enda ununue enda ufanye hivyo Brayo. Brayo, Brayo, kuja hapa. Mbona uko na hiyo tabia ya kuibia Wakenya? Si tulisema hii tabia iache? I don't know nitawaambia mara ngapi. Now, kuna huyu client ambaye ametokelezea na ni MC Zaku ameweza kuanika hii message. Asanti sana MC Zaku. Asanti sana. That's good. That's good. MC Zaku umefanya vizuri. Wacha ni watumie that particular, and I hope my editor atawekea hiyo image hapa because ni very very important. Brayo alitumiwa 251,000 na huyu dem ako Gulf. Anaitwa nani? Anaitwa Jacinta wa Wajiku, something to do with that. Kaa sikosei. Hiyo pesa alianza kutumiwa from 4th mwezi wa sita, inakuanga gani? 2025. Hiyo alitumiwa 10,000. 5th mwezi wa saba 2025 10,000. 6th mwezi wa nane, that is August, 10,000. Tarehe 8 mwezi wa nane last year 40,000. Tarehe 3 mwezi wa tisa 30,000. Tarehe 4 mwezi wa 10 31,000 na tarehe 12 mwezi wa 11 40,000. Haya, tarehe 5 Disemba akatumiwa 40,000. Alafu hii mwaka akatumiwa on 6th, akatumiwa 6th February akatumiwa 40,000. So hii pesa yote ametumiwa ili aweze kudeliver mawe, na Brayo hakatai. Amesema enyewe kumekuwa na some particular delay, ndio si maana sijakuwa nikituma mawe. So wadau, ukiingia kwa page ya MC Zaku na ni tafadhali my editor ukuwe ukicheza hiyo ka video, it is very important ukuwe ukicheza hii side, Wakenya waone. Ameweza kudeliver mawe, sijui hii ni ya 12,000 mawe pickup tatu pick up, alafu 250,000 iogelee maji hivyo. Brayo, hutakula pesa ya Wakenya. Kuja hapa, as long as Eve Media Kenya is there, Brayo huwezi kula pesa ya huyu mama, ameifanyia kazi. Kwenda pale Gulf, kwenda Gulf unafanya kazi kwa Mwarabu si rahisi, mateso, kulisha nyoka, hey, hiyo yote alafu ile pesa tu amedhokoma anakurushia umumwagie mawe unakataa, na ako na receipt kwa social media yenye tunaishi. Wadau, nataka tu camp kwenye Facebook page ya Ndarugo wa Mawe, tu camp hapo hadi alipe, and I'll make sure. Sasa mimi nitamobilize watu wangu wa TikTok, tutaenda kwa hiyo page, tutakaa hapo until alipe hii pesa. Nimeona Francis Muiruri Njeri amesema ati hii pesa huyu amekuwa akimtumia monthly according to the list It is shameful kukula pesa ya wenyewe kaa hakuna kudeliver. Just resend pesa ya wenyewe. Brayo wa Ndarugo wa JCM. This is after nimeona post yako. Okay, I see that. It's a good message umeandika refu, but kila mtu hata anakubaliana na mimi. Mwangi Kifara anasema when he count his net worth huanga ana include pesa ya client. Okay. Nawaona hata nyinyi nyote mmeshika moto. Grace Njuguna anasema akilipa alikuwa analipia nini bila kuona materials? Hapa alete mchezo. Eh, kwani Grace ni akili punguani? Kuja hapa. Useless. Unakuja nikaa unaona kaa tuna joke hapa. Grace, wewe rudi Kayole because wewe ni kaa ni wa Kayole, huwezi elewa mambo ya kujenga. Kuja hapa. That one is for you. Now, lazima watu washike laini. Huyu mwizi wa JCM lazima akamatwe. Niambieni. Wacha nicheze a few video of MC Zaku. MC Zaku, courtesy of M.
Mawe. Njĩtagwo MC Zaku.
Ongea haraka haraka, MC Zaku.
Na mũndũ wothe wĩ Brayo wa Ndarugo Mawe, akorwo nĩ mũrata waku, akorwo nĩ wa family yanyu, angĩkorwo nĩ mũrata waku kana kũrĩa mũyaine, mwĩre niĩ njĩtagwo MC Zaku. Na nĩ njũĩ gũtharia. Ya, hangĩtuĩka nĩ gũtharia rĩ, niĩ ndirĩ kĩguoya. Brayo nĩ complain ya kerĩ. O andũ magĩkayaga marĩhĩte material aitwa Saudi Arabia na citirĩ ciaitwo. Brayo, njĩtagwo MC Zaku. Na ngwĩciria thaa ici no ngũhe mũthenya ũmwe. Koguo ũguo rĩ, we hĩndĩ tũkagĩra nawe mũthenya. Yeah. So, kama unajua vizuri ulichukua pesa, kama unajua vizuri ulichukua pesa za wenyewe na hujaimwaga material, you better do that. Huo ni mtu wa kwanza. Wa pili, unamjua pia yeye, kama ulikula pesa yake, fanya vile mbiagi. Bro, you better do that. Bro, mimi sinuangi woga. Eish. Brayo wa Ndarugo.
That's good. That's a good message from MC Zaku. Na MC Zaku umeweza ku raise awareness. That is good. That is how we do the thing. Mtu akileta ukinyariro kwenye tu ametoka, either umetoka Goriodito ama umetoka wapi Thindegua, tunakuanika hapa hapa. It cannot be mtu anaenda Saudi Arabia anafanya kazi, ama mtu anashinda soko Githurai ama wapi, alafu unalipa mtu unakosa kudeliver. Leteni inbox yangu nimefungua. My editor, please weka namba pale, nitumie evidence WhatsApp na kila, kama kuna mtu ambaye hajadeliver unamdai, nitumie hizo receipts. So hiyo information mkituma, mtume hadi na evidence. Evidence muhimu because unaona huyu ametuma hadi na evidence. Huh? Na nimeona Brayo ako na makesi mingi pale Juja na Ruiru Police Station nyingi, na inafahamika. Wacha tuambiane ukweli. Wacha nisikie hii video kidogo.
Ehe.
Eh?
Hey.
Na tondũ ndĩranyitirwo ndarutirwo njukwa igũrũ ngĩina no.
Ah, MC Zaku is doing great job. Mtu kaa ameibia watu, mtu kama ameibia, yani mtu kaa ni mwizi, siwacha aniko watu wangu wa power. See the same thing we are doing in politics. Ukiona mtu anafanya jambo ambalo halifai kuwa likifanywa, we are going to expose everyone. Haijalishi wewe sijui kaa wewe ni senator, wewe ni governor, wewe ni hata the president, we are doing the thing. My guys, umeona majuzi tukiexpose venye Karangu hajalipa Shokora. Shokora aliitwa a performer na alikuwa anafaa kulipwa 170,000. Hiyo 170 hajalipwa. Sisi tunagojea mazishi iishe. Karangu ni wewe na sisi. MC Zaku lazima umlipe. Tatae si pia ulimuita ende ya perform State House. Ukamwambia anafaa kulipwa 100,000. 100K.
But hiyo 100K huku mtumia alilipwa thao 5. Msanii mzima akiwa amezungusha mafurumbanya huko kwote. Eh? Akiwa theno na saitani na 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 na. Kuja hapa unaenda unazungusha mafurumbanya kwa State House, na unajua sisi tunasema one term kutoka asubuhi hadi jioni ni one term. Hmm? Pia nimeona kuna team imeweza kuzinduliwa ya mavienyeji kadhaa wanazunguka wakiimbaga two term, wanazunguka Nairobi wakiimba two term. Na mimi niko tu na swali moja, sisi hata sisi tukijitolea tuingie hiyo Nairobi tuanze kuiba one term, one term, kutakuwa na shida watu wangu? Ni swali tu nauliza, kutakuwa na shida? Because kama hawa mumewakubalia wafanye hivi, mbona sisi hamjatukubalia tufanye hivyo? Because naona inaenda kuwa moto, tunaenda kuiwakisha, inaenda kuwaka. My guys, sitaki kuendelea zaidi hapo. Mimi nasemanga ngoja information ifikie wenye inafaa.